Wangu, habari yako? Kuna kauli kidogo ambayo tungependa kusikia pia kutoka kwako. Katika habari ya hivi majuzi tuliona mzee ambaye ni mheshimiwa ambaye ni father alipokuwa akiojiwa na wanahabari akasema ndoa ya jinsia moja, yaani mwanaume na mwanaume iheshimiwe, nao watu wapatiwe security ya kutosha. Mzee wangu, kwa upande wa kwako unatoa kauli gani kuhusu jambo kama hilo ambaye father alisupport?
Biblia.
Katika Biblia kuna mahali popote nasema father asiwe na mke?
Hiyo swali jinsi mimi naelewa. Kuna mahali unajua hizi kanisa zote zimefunguliwa, iwe Catholic, iwe PH, iwe SDA, ni maandiko inanena kwa Biblia. Hakuna mtu anaenda kinyume na Biblia.
Na sisi tunakubaliana na wewe. Je, katika Biblia kuna mahali haswa inasema father asiwe na mke?
Ya, kuna mahali.
Waweza kunisaidia katika Biblia ni wapi inakataa?
First Corinthians hapa kwenda chini.
Haya. Wakorintho, kwa nini father asiwe na mke? Haya, toa maandiko. Wakorintho wa kwanza.
Yote hadi chini.
Ati yote.
First Corinthians hadi mahali utapata.
Hebu mimi acha nikupatie andiko nzuri. Timotheo 3:1. Hebu sikia hii inazungumzia Pacific father. Sio mtu yote, inazungumza kuhusu father. Sikia habari. Kwa nini father asiwe na mke wakati Biblia imemruhusu? Tena Mungu asema zaeni mkacheze dunia. Sasa vipi Mungu aseme mkacheze dunia na father?
Hata Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza chapter 7 ndio inasema kila mtu anafaa awe na mke wake mwenyewe,
Inakubalika.
Tuko pamoja eh?
na kila mwanaume anafaa awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke anafaa awe na mume wake mwenyewe.
Sasa kama Biblia inasema kila mtu, kila mwanaume awe na mke wake. Hebu soma hiyo kwanza Timotheo.
Neno la kuaminiwa,
Hiyo Biblia hiyo neno la kuaminiwa.
mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Sikia.
Basi
Mtu akitaka, ngoja pole pole. Mtu akitaka kazi ya askofu unaambiwa anatamani kazi
Njema.
ambaye father anayefanya, si ni kweli?
Ukweli.
Haya, sikia habari hiyo. Aha.
inasema mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Ndio.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika.
Ili awe apate ile qualifications za kuwa huyu ni askofu. Kwanza awe ni mtu mzuri asiyelaumiwa na watu.
Inasema mume wa mke mmoja.
Awe ni mume wa mke.
Mmoja.
Kwa hivyo ili mtu afanye kazi ya father anaambiwa awe na mke.
Mmoja.
Nani alimwambia asioe?
Fungua maandiko. Hakuna haja tupisane na maandiko.
Ina maana Biblia inajipinga?
Si eti najipinga.
Hapa inazungumza kuhusu nani?
Askofu.
Kwamba afanye nini?
There is a big difference between askofu hizi za PH na Catholic. Umenipata?
Kwa hivyo huyu ni wa PAG. Huyu ametajwa huyu ni wa PAG.
Mimi jinsi naelewa askofu ni hii kanisa mnahitaji ICA, siko na askofu. Sisi tuko na fata padri na father, si askofu.
Sasa hebu nipatie hiyo ya father katika Biblia inaambiwa asiwe na mke father. Haya ngapi?
First Corinthians yenye ulisema ni gani?
Hebu mpatie kwanza Biblia hii hapa. Wewe si ni Mkristo? Hebu pitia pitia uniambie inasemaje?
Nasema kila mtu anafaa awe na mke wake mwenyewe.
Hiyo hiyo ndio nataka nisome. First Corinthians, hiyo Wathesalonike chapter 7.
Chapter 7.
Naam, ni katika mitaa ya industrial area.
Hebu shika nimsaidie. Wewe hujui maandiko hiyo unasoma.
Unasemaje father?
Iko.
Iko hapa.
We unaunga mkono father asikae asioe?
Hapana, sifungi mkono asioe.
Aunge mkono?
Hapana.
Sasa wewe na huyu kijana huyu anakupinga huyu.
Sababu akikataa kuoa, shaitani anakuja.
Anaharibu kanisa.
Anaharibu kanisa. Na ni wengi sana tumesawashika wakiwa wamefanya matendo mabaya.
Unaona?
7 7.
Anaambiwa ati father asioe na sister asiolewe na wanakaa compound moja ya kanisa. Wewe si ndio ni hatari hiyo? Father na sister kwa ndani ya compound moja, alafu unaambiwa sister asioe na father asioe. Na wanakula maharagwe na mahindi vizuri. Alafu father tumeona kwa nusu juzi ametetea ndoa ya jinsia moja, yaani mwanaume amuoe mwanaume mwenzake na uliona hiyo?
Niliona kwanza ni
Sasa yeye amekataa kuoa, alafu anasema wanaume waoane.
unatafuta hapa.
Aha.
Hii inasema basi kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe.
Aha. Ndio. Ndio.
Mume atimize wajibu ulio wake nao kwa mkewe, naye mke atimize wajibu ulio nao kwa mumewe.
Ndio. Ndio.
Mume hana mamlaka, mke hana mamlaka juu ya mwili wake, bali mumewe hana mamlaka juu ya mwili wake, bali mkewe anayo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Msinyimane haki zenu.
Unaona?
Endelea, endelea.
Msinyimane haki zenu, isipokuwa kama mnafikiana kufanya hivyo ikitabu tu, ili mupate nafasi nzuri ya kusali. Kisha rudieni tena mara, ili shetani asije akawajaribu kwa sababu ya udhaifu wenu.
Endelea. Endelea hadi chini.
Sasa saba imetoka saba tumefika mpaka sita.
Endelea wewe.
Sasa wewe tuambie ni wapi?
Nawaambie sasa, ninaomwambieni sasa mawaidha si amri.
Wacha asome.
Ningependa watu wote wawe kama nyinyi nilivyo. Lakini kila mmoja anacho kipaji cha kutoka kwa Mungu mmoja, kipaji hiki ni mwingine kile.
Hii ni sheria nyingine imeanza ya kuoa imeisha.
Sasa hapa chini ndio mstari wa 10 nasema, kwa wale walioa nina amri tena si yangu ila tu ni ya Bwana, mume asiachane na mumewe.
Sasa hakuna mahali Mungu anasema ati mtu asioe.
Biblia inasema ukijitolea utaendesha kazi ya Bwana.
Ni huyu ni Paulo alikuwa anaongea, alikuwa anasema
Ni Paulo. Na si kuna mali imetajwa?
nakumbuka anasema kwamba yeye mwenyewe, kama wewe mwenyewe unaweza jitoa kwa ajili ya kumtukuza Bwana.
Sawa.
Na unajua Paulo, na unajua kitu ya kwanza Paulo, na unajua Paulo akiongea hii maneno kama hiyo, ukiangalia kwa theology, mwili yake ilikuwa ina function.
Mimi
Yaani Paulo alikuwa afanye, ni kweli hakuwa na mke na ameondoka hajaoa.
sawa. Sawa.
Umeelewa?
Ni sote.
Hakukuwa na function, lakini yeye mwenyewe, kama wewe mwenyewe, kama saa hii for now, watu wana function, wanateresa katika injili ya Bwana.
Ni sote wacha ni wakonfirm.
Na hawa wanawake wanaona tuko nao hapa ni watu ambaye kwamba wanaweza kukutoa kwa ile utakatifu wa Mungu.
Heri uwe na mke.
Heri uwe na mke.
Heri uwe na mke wako. Na ndio naona Paulo anasema kila mtu anafaa awe na mke wake mwenyewe.
Sawa. Mwenyewe.
Kwa hivyo kuna kitu ambaye nimesoma kwa mhubiri wa Kikristo, mashallah, anasema Paulo alipokuwa anahubiri habari hii ya kwamba kama hauwezi basi kaa kama vile mimi. Paulo katika theology, tena huyu ni mtu msomi. Theology ni mtu amekaa miaka ndani ya darasa anasomeshwa Biblia. Si ananunua Biblia anasomea kichochoroni, la, anakaa kwenye class anafundishwa theology. Paulo mwili wake ilikuwa infection. Kwa hivyo kama unaweza kukaa kama yeye, lakini wewe ukiwa ni kijana mdogo unakula maharagwe, unakula nini, una function. Kwa hivyo ni utaoa, uwe na familia, uwe na watoto.
Na ni wengi sana wa uanga wanateresa.
Na ile jambo la father ameliunga mkono, anasema iheshimiwe ndoa ya watu wenye jinsia moja. Je, unaisupport? Because unaona unamtetea sana, unamtetea father sana.
Iheshimiwe ndoa
Yaani mwanaume kuoa mwanaume mwenzake na mwanamke kuoa mwanaume mwenzake. Father ameitetea, amesema iheshimiwe na anaisupport. Wewe unamsupport kwa hiyo kauli?
Mimi hiyo siwezi nikasupport kwa Biblia, hakuna kitu kama hiyo.
Kwa hivyo father amekosea.
Hapo mimi kwangu jinsi nafikiria, hakuna mtu ataweza oa mwanaume na mwanaume.
Kwa hivyo father amekosea.
Hapo kuna makosa.
Sio kuna makosa, father amekosea ama hajakosea?
Kosea mwenye alisema hiyo maneno, cause Biblia ichanena mwanaume aoe mwanaume. Mbona Mungu aliumba mwanaume akamwekea mwanamke wakati amemaliza kuoa kumuumba nini mwanaume?
Kwa hivyo father amefanya makosa kusema jinsia mbili sioani makosa.
Ni makosa, ni maybe hakusoma elewe.
Na ni father.
Hata awe ni fata.
Wacha nikuambie nani, hiyo mambo yote huyu anaongea, mimi mwenyewe nilishuhudia.
Allah.
Alisema kwamba kwa wale watu wameoa watu wa jinsia moja wapewe heshima.
Ai.
Na ni Pope aliongea.
Huyo ni yeye.
Alipewa apewe heshima na akasema wapewe security.
Ai.
Na akafuatiliwa na wale wanahabari pale akipanda ndege. Akaulizwa, na kweli mzee umeongea namna gani? Akasema kama watu ambaye kwamba wanaoana wenyewe wenyewe kwa wenyewe, mimi ni nani nipinge?
Sawa.
Hiyo ndio alisema akipanda ndege.
Sawa. Sasa wacha nimwambie hivi. Mimi ni Lucas Mogaka.
Father sasa mwenyewe unamwambia.
Fata mwenyewe naambia mimi Lucas Mogaka Simon kutoka Nairobi Industrial Area. Ni makosa Mwanaume kuoa mwanaume mwenzake, kwa sababu Biblia inasema wakati Mungu aliumba mwanaume, mwanamke alimtoa kwa mbavu ya mwanamke.
Kwa hivyo hiyo ni message umeitoa kwa ajili ya father.
Hiyo ni message nimetoa kwa ajili ya father mimi mwenyewe.
Ya kuruhusu mwanaume kuoa mwanaume mwenzake ni makosa.
Ni makosa kuruhusu mwanaume na mwanaume.
Mr. Lucas akiwa Nairobi, Kenya amekataa.
Nimekataa.
Mchungaji, unasemaje kuhusu jambo hili la father kusema ndoa ya jinsia moja iheshimiwe, yaani mwanamke kuoa mwanamke mwenzake, mwanaume awe na mwanamke mwenzake? Wewe kama mhubiri wa Kikristo ambao unahubiri Injili, na katika haya nafikiri ni utabiri unatimia because of maandiko yalikuwa yametabiriwa, unatoa kauli gani kwa father kama huyo?
Mambo kama hiyo ni makosa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Sababu sisi sote tuliambiwa kwamba tujaze dunia.
Ndio.
Na huwezi jaza dunia na mwanaume mwenzako ama mwanamke kwa mwanamke.
Ndio. Ndio.
Lazima ujaze dunia kupitia opposite sex.
Ndio.
Mkiwa nyinyi mwanaume na mwanamke.
Ndio. Naam.
Na yule anafanya tuoane wanaume kwa wanaume, anafanya kinyume na Mwenyezi Mungu, na yeye mwenyewe amelaaniwa.
Kwa hivyo father alifanya makosa kibibilia.
Alifanya makosa kwa Biblia.
Na je, kwa hayo mafunzo akifundisha hivyo na watu wamwamini because yeye ni kiongozi wa upande wa dini, na mtu kama ni kijana, kwa kuwa ni father amesema aende aoe, ule kijana atakuwa amefanya makosa because amemuoa mwanaume mwenzake. Je, wale watu wakipelekwa motoni, naye father kwa Mwenyezi Mungu ataibidi aende motoni kwa maana alipoteza watu, au itakuwa namna gani?
Yeye mwenyewe atabeba misalaba ya wale watu wote amewahi kuwakosea. Sababu yeye mwenyewe ni jukumu lake kuwaeneza watu na kuwapeleka kwa njia iliyo taratibu, lakini si wa kuwakosoa.
Kwa hivyo father asipotubu anaelekea motoni.
Anaelekea motoni.
Unasikia Lucas, father asipotubu anaelekea wapi?
Hapo lazima aombe msamaha.
Amemkana hapo. Amesema hapo kama father amesema mwanaume au mwanamke mwenzake, mwanaume au mwanaume mwenzake, amekataa, amesema yeye kama Lucas ameweka X, father amekosea.
Kuja msikiti sasa basi.
Kwa hivyo hapa ni kaka yetu na nafikiri Qur'an umemletea.
Hii ni Qur'ani na inatakana uhifadhi vizuri, uilinde vizuri kama vile unahifadhi Biblia yako. Hii usiende nayo chooni. You take it with care. Iko ni tafsiri ya Kiswahili, Kiswahili unaelewa, utasoma, utafaidika, alafu pia utachukua namba zetu, mahala uelewi utatuuliza. Maana sisi ndio walimu wa hiyo.
Utachukua namba.
Hebu kwanza nifungulie pale nione vile unafunguanga hii.
Uko na kalamu? Uko na kalamu?
Kwanza kabla hujaenda hapa. Hebu nifungulie Mathayo 23.
Mimi nataka kumaliza niende hivi. Tuongee na nyinyi.
Hii haina Mathayo.
Hiyo ni 23.
Sister, habari yako? Njoo.
Mathayo 23 inapelekana hapo namna gani?
Hii haina Mathayo, hii ni Korani.
We, mimi naenda
Ni Korani.
Haina Mathayo, haina nini.
kuna kitu nataka kuwafunza na mimi.
Haya.
Kitu moja.
Hii ni tofauti na Biblia.
Ndio.
Tofauti.
Ndio nakupa ukaanze kusoma.
Nasema hivi.
Nisome. Okay.
Mahali imefika, mahali saa hii imefika jinsi nafikiria kivyangu. Mwili wako ni roho, ni kanisa takatifu kwa Mwenyezi Mungu. So mahali imefika, sisi wenye tuko duniani tusifuate mambo ya kanisa. Fuata mwili yako na matendo yako. Hata kuna mahali Biblia inasema eli wenye mioyo safi watauona ufalme wa mbinguni. Na kuna mwimbaji mmoja anaimba anasema hivi, siku ya mwisho Yesu kutofautisha ulikuwa Mkatoliki, ulikuwa MSDA ama ulikuwa Muislamu. Tunaabudu only one God mwenye aliumba mbingu na nchi. Hii mambo ya kanisa ina separate watu, that's not a meaning. So we mwenyewe jiamini na mambo yenye unafanya, hivyo tu peke yake.
Asante, asante sana kwa ujumbe wako ambayo tumesikia. Mzee wangu, habari yako? Kuna kauli kidogo ambayo tungependa kusikia pia kutoka kwako. Katika habari ya hivi majuzi tuliona mzee ambaye ni mheshimiwa ambaye ni father alipokuwa akihojiwa na wanahabari akasema ndoa ya jinsia moja, yaani mwanaume na mwanaume iheshimiwe, nao watu wapatiwe security ya kutosha. Mzee wangu, kwa upande wa kwako unatoa kauli gani kuhusu jambo kama hilo ambaye father alisupport?
Sasa mimi upande wangu nitasema hiyo sio poa,
Ndio. Hiyo sio poa.
sio poa mwanaume kwa mwanaume. Na tangu nizaliwe sijawahi kusikia ati mwanaume na mwanaume au
Father amesema ni sawa.
Father alipokuwa anahojiwa na wanahabari alisema jinsia hiyo kama ni mwanaume kama mwanaume, hiyo ndoa iheshimiwe, then wapatiwe security wa kutosha. Ni father alizungumza, ilikuwa katika news, breaking news. Je, kama Mkristo na kwa utazamo wa Ukristo na kwa upande wa Biblia, je, hii kauli ni sahihi ama sio sahihi?
Hii ni ya sahihi, sio ya Biblia.
Haifai.
Ya haifai.
Kwa hivyo kibiblia inafaa mwanaume aoe mwanamke na mwanamke aolewe na mwanaume, lakini sio mwanaume kwa mwanaume.
Mwanamke. Exactly. Hapana, hapa haiwezekani.
Ni makosa makubwa.
Ni makosa kubwa kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo father amekosea,
Hapa amekosea mbele za Mwenyezi Mungu, hiyo ifai.
ndio, ni makosa makubwa.
Ni makosa kubwa sana.
Ala, dada unasemaje? Kwa maana huyu ni mwanaume pia, mzee wangu ametoa kauli yake. Kina mama pia na nyinyi mnasemaje kuhusu jambo kama hili? Kwa sababu sasa wanaume wakioana wanaume kwa wanaume itakuwa namna gani? Ama mzee wangu unasemaje?
Hiyo nayo ni balaa. Si kweli kabisa. Hata wakati unapoona mwanaume akioa mwingine, hiyo inakuwa balaa, maana mwanaume hawezi oa mwanaume.
Ndio.
Mwanamke ndio anaolewa na mwanaume, vile vile mwanamke anaolewa na mwanaume.
Ndio. Ndio.
Hiyo sio kitu halali ya kuona mwanamke anaolewa na mwanamke, sio halali kuona mwanaume akioa mwanaume.
Haki.
Kwa Mwenyezi Mungu haiwezekani, haifai kabisa.
Ndio.
Hiyo hata Biblia inakataa.
Okay, kwa hivyo ni makosa father alifanya.
Ni makosa kabisa ambaye sio mazuri.
Asante. Na wewe kakangu unasemaje?
Hiyo yote nasikia
Ni makosa mwanaume kuoa mwanaume mwenzake?
hiyo ni balaa kama kawaida.
Baraa sana. Haifai.
Ha bwana.
Asante. Kwa hivyo insha Allah taala ni katika hali ya kufikia DAWAA MITAANI tukiwa ndani ya industrial area insha Allah taala, na nimekuwa na mchungaji mzuri kwa upande wa Kikristo ambaye yuko hapa na ameomba Qur'ani baada ya kusikia Qur'ani, baada ya kumsomea Nabii Isa alipozaliwa amezaliwa namna gani na mwanamke pasina mwanaume, basi imempendeza kwa kuwa amesikia ni kauli ambaye hashaisoma ndani ya kitabu cha Biblia na akasema anaomba Qur'ani. Kwa hivyo sheria ya Qur'ani, Sheikh wangu ambaye ni amiri wetu amekuelekeza Qur'ani, kitabu ambaye Mwenyezi Mungu ameteremsha kwa ajili ya watu wote, ukisome kwa vizuri insha Allah taala, na tunakuombea Mwenyezi Mungu akuongoze, akupe hidayah, tuwe pamoja katika Uislamu. Sijui ni kauli gani ambayo ungeweza kutoa tukimalizia, amiri wangu inshallah.
Nashukuru sana katika dawa hiyo ambayo tumeweza kufikisha katika mji wa Mareba. Kauli yangu ni kwamba wanaofuatilia wafuatilie kwa kutaka kufahamu, kama ni Wakristo waweze kuijua haki na waweze kuifuata, kama ni Waislamu wafikishie walioko majumbani mwao, maana wama alaina juu yetu wote Waislamu ila albalagul mubin, ni kufikisha ujumbe ulio wazi. Kwa hivyo tunashukuru sana na tunawapa kauli, tunawaambia Wakatoliki muhame huko, Wakatoliki wote wahame, kwa sababu Pope ameanza kuentertain opposite marriage, yani mwanaume kwa mwanaume na mwanamke kwa mwanamke.
Umesemaje?
Hiyo ni laana na hukumu yake ni motoni. Kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.